Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Tunakushukuru wewe ambaye umeamua kutuunga mkono kwa kugusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia ukatana on notification. Lakini kwa wale ambao huenda ni mara ya kwanza kabisa mnapata link yetu hii ya YouTube kutoka Talent Online TV, tunakuomba gusa maneno mekundu hayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza ukatana on notification, kumaanisha kwamba taarifa zetu zote zitakufikia papo hapo ulipo namna hiyo. Bwana, leo ikiwa ni April ama April mwezi wa 4 huu. Yes, kutoka Talent Sport kama ilivyo kawaida yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kwenye viwanja vya michezo vya kitaifa hali kadhalika vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena tunakutana tuweze kusogezeana ama kujuzana yale ambayo yametokea kwenye viwanja mbalimbali vya michezo namna hiyo. Bwana, na tukianzia kwa James Kotei tunaambiwa aha, Kotei kurudi Simba. Mghana huyo asema moyo wake upo Msimbazi. Bwana we, sawa. Tumeona kule Makambo anasema nataka arudi Yanga, lakini Kotei sawa. Ni kwamba sikwambie mtu, James Kotei ana mapenzi na Simba mpaka yamepitiliza. Unaambiwa haipiti wiki James Kotei hajaposti picha akiwa na jezi ya Simba au ujumbe wowote unaohusiana na Simba. Ukimfanyia mahojiano na ukamuuliza maswali kuhusu Simba, jinsi anavyojibu utajua ni kiasi gani anaipenda Simba, utajua ni kiasi gani alifurahia maisha yake ya mpira akiwa na jezi ya Simba Sport Club. Kuna wakati aliwahi kuhusishwa kutaka kusajiliwa na Yanga, lakini yeye mwenyewe aliweka wazi kuwa hawezi kujiunga na Yanga ambao ni wapinzani wa Simba kwa heshima ya klabu ya Simba na mashabiki wake. Ni wazi James Kotei anatamani siku moja aje kurudi Simba. Inaonekana aliondoka Simba akiwa bado anatamani kuendelea kuichezea Simba. Kotei muda mwingi hafikiri sana kuhusu klabu yake anayoichezea huko Ulaya, muda mwingi anaifikiria Simba, muda mwingi anaifuatilia klabu ya Simba. Anasema mwili wa Kotei upo Ulaya lakini moyo wake upo Simba. Ndio lugha unayoweza kuitumia kwa James Kotei bwana, namna hiyo. Lakini pia nikitazama kunako upande wa habari nyingine ni kwamba inaelezwa kuwa bosi mmoja GSM inatarajiwa kupanda ndege hadi nchini DR Congo kwenda kumalizana na winga wa AS Vita Tuisila Kisinda mwenye miaka 20 ambaye anamudu kucheza kiungo wa pembeni, I mean winga. Winga huyo inaelezwa kuwa aliwahi kuwaniwa na Simba Desemba mwaka jana, lakini dili halikufanikiwa. Taarifa ambazo gazeti la Champions limezipata lakini pia na Talent Sport tukaamua kukusogezea zimeinasa ni kwamba kutoka ndani ya uongozi wa timu hiyo zinasema kuwa Kisinda anakuja Yanga kufuatia mapendekezo ya kocha Luc Eymael ambaye aliagiza kusajiliwa kwa winga mmoja wa kimataifa mwenye uwezo wa kucheza soka la spidi. Chanzo hicho ambacho kilipiga story na kiliweza kupiga story na Champions, kiliweza kusema kuwa kuna kiongozi mmoja wa GSM anatarajiwa kusafiri kuelekea Congo kwenda kumalizana na Kisinda ambaye anacheza AS Vita. Kama ambavyo unajua kuwa kocha amependekeza kusajiliwa kwa wachezaji wanne wa kimataifa. Hivyo huyu naye ni mmoja wao. Msemaji wa Yanga Hassan Bumbuli amefungukia ishu hiyo kwa kusema wengi wanazungumzia suala la usajili licha ya kuwa muda wa usajili bado, lakini ni kweli kocha alitoa mapendekezo ya kusajiliwa kwa wachezaji wanne wa kimataifa mapema kabla ya pre-seasons. Anasema nafasi iliyopendekezwa ni mshambuliaji mmoja, winga, kiungo na beki na tayari GSM ambao walisimamia masuala la usajili wanaendelea na mazungumzo ya wachezaji hao. Anasema kwa hiyo muda ukifika tutasema ni akina nani na wanatoka nchi gani, kwa sababu kwa sasa itakuwa sio busara kutaja majina ya wachezaji hao kwa sababu mambo bado. Kwa hiyo muda ukifika tutaweka wazi kwa wanahabari, alisema Bumbuli, lakini pia akipiga story na gazeti la Champions Ijumaa. Gazeti pia ni kwamba gazeti hilo liliweza kumfuata mkurugenzi na uwekezaji kutoka chapa ya GSM, anaitwa GSM Handisi Heri Saidi ambaye ndiye mara nyingi anahusika na ishu ya usajili Yanga, ili atoe neno juu ya ishu hiyo, ambapo alitoa jibu fupi tu kuwa kusema bado Yote katika hali hatari sawa. Lakini pia habari nyingine naambia Horoya waitumia Yanga mkataba wa Makambo. Habari hii ipo ni kwamba mabosi wa Yanga juzi Alhamis walikuwa wanabashasha kwenye sura zao kutokana na kuwa wanasubiri majibu ya dili la striker Heritier Makambo kutua kutoka kule Horoya SC ya Guinea ambayo inamiliki mchezaji huyo. Yanga walikuwa wanasubiri majibu hayo kutokana na Makambo baada ya hivi karibuni kutamka ama kumtumia mkataba, lakini akashindwa kusaini kutokana na kipengele cha mkataba alichokuwa nacho na timu ya Horoya. Striker huyo Mkongomani aliyeweza kufungia Yanga mabao 17 kwenye ligi kuu bara aliondoka Yanga na kutua Horoya SC na kusaini mkataba wa miaka 3. Kwa sasa Yanga wanamhitaji Makambo kwa ajili ya kuitilia nguvu safu yao ya ushambuliaji ambayo kwa msimu huu kinara wake wa mabao ni David Molinga mwenye mabao 8. Habari ambazo gazeti la Champions liliweza kuzipata ni kuwa majibu hayo yalikuwa yanasubiri ama wanayosubiri Yanga ni kutokana na Makambo kuomba kufanya maongezi na Horoya kwa ajili ya kusitisha ama kukatisha mkataba wake. Anasema unajua, Makambo alitumiwa mkataba na Yanga kwa ajili ya kusaini na kuangalia vitu vingine ikiwemo maslahi yake, lakini ilikuwa ngumu kusaini kwa sababu ya mkataba wake na Horoya. Kwa hiyo kilichofanyika ni yeye na wakala wake kuzungumza kwanza na klabu yake hiyo ya sasa kwa ajili ya kumalizana naye kutokana na kusaini miaka 3, na mazungumzo hayo majibu yake yalikuwa yanakuja Alhamis. Kwa hiyo viongozi walikuwa wanasubiria majibu hayo kwa ajili ya kumalizana naye moja kwa moja, kilisema chanzo hicho upande wa Yanga. Ofisa mhamasishaji Antonio Nugaz amesema kitu cha msingi ni kuomba Mungu tu, kwani Yanga ya msimu ujao itakuwa tofauti sana. Bwana, nizidi kukukumbusha hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia tano.